West TV, tazama ilivyo.
Nimekuja hapa na ndugu yangu Senator Wetangula sababu the Bukusu Council of Elders walitualika hapa Mabanga na wakasema wangependa waone tukiungana, wangependa waone siku ya leo handshake kati yetu, ile vita tumekuwa nayo ya Ford Kenya na New Ford Kenya ambayo imegawanya Bungoma, Trans Nzoia na Western ikwishe siku ya leo. Sisi tumeitika.
We have come here with my brother Eugene Wamalwa and all the elected leaders of this community with the realization that united we stand, divided we perish. And the unity of purpose that has been crafted and reduced into a memorandum and signed by the two of us and witnessed by the elders themselves and the churches portends the great destination and the future for this community.
Waingereza ama wazungu wanasema what a start ya kuweza kuanzia kipindi hiki. Bila shaka West TV Staftahi leo Jumatatu tarehe 23 bila shaka Julai mwaka huu 2018, sehemu ya tatu na ya mwisho basi ya kipindi hiki Jumatatu ni masuala ya siasa, kuashiria kwamba tuko tayari kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali yanayofanyika katika ulingo wa siasa. Mie ni Dalmus Sakali, mgeni wangu bila shaka tayari Uncle Robin Abuyeka ambaye alikuwa mwaniaji wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega uchaguzi mkuu uliopita, na vile vile kando na hilo bila shaka ni kiongozi na mwanasiasa kutoka kaunti hiyo ya Kakamega. Tutakuwa tunazungumza naye masuala mawili matatu kuhusiana na handshake iliyogatuliwa. Tunaona handshake imekuja katika kiwango hicho cha Eugene Wamalwa, waziri wa ugatuzi, pamoja na Moses Wetangula, seneta wa Bungoma, kinara wa chama cha Ford Kenya, kuweza basi kuja pamoja. Karibu sana Uncle Robin.
Asante sana Bwana Sakali.
Naam, najua ni siku nyingi tangu tuweze kukutana, japo umekuwepo katika kipindi hiki, si mara yako ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Naam, aha.
Nashukuru sana kwa kunialika tena.
Naam.
Nimekuwa na shughuli za hapa na hapa, na nashukuru wale watazamaji ambao wanatazama hii kipindi. Mimi ndio Mheshimiwa Uncle Robin, vile Bwana Sakali amesema, na mimi niliwania kiti cha gavana Kakamega County na nikaweza kujua mambo ya siasa kidogo. Kwa hivyo leo nimekuja tuweze kuangalia hii mambo ya handshake ya juzi kati ya Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wetangula na mambo mengine itaweza kutusaidia sisi wananchi wa magharibi ama wananchi wa Kenya kwa jumla. Na
Tunasikia ugavana Kakamega wanatajwa wanaotajwa, si Dr. Khalwale, si Ayub Savula. Sijasikia jina lako. Hivi mara hii umebwaga manyanga ama bado ama 2022 bado mbali, bado unatafakari?
kwa kweli siasa ya Kenya ni siasa ambayo you are always on toes. Yaani kila saa inatakana kuwe na campaign. Na ukiangalia Kakamega, Kakamega is one of the toughest counties in the Republic of Kenya.
Grounds. Naam.
Kwa hivyo mimi nilipojitosa uwanjani nikasema hata mimi Mheshimiwa Uncle Robin nataka kuwa governor, niko na surety kwamba sio rahisi, lakini niko na ile uwezo ya kupambana na hawa vigogo.
Naam.
Najua kuna wale wako na pesa ya kutosha, na tunawakaribisha wasaidie wananchi wafanye maendeleo. Sisi tunataka kuona maendeleo Kakamega. Kwa hivyo Mheshimiwa Savula ama Khalwale wakifanya maendeleo ni sawa.
Naam.
Kitu tunajaribu kusema kwa mambo ya Kakamega, hii vita ndogo ndogo, kama vile kunaona Khalwale ni kama hivi karibuni amekasirika sana, umeshindwa wengine wamemkosea nini, lakini mimi nasema tutulie, tutulie vile Oparanya ametulia.
Naam.
watu waendelee kupata maendeleo.
Bila shaka hilo najua tutakuwa tunalivalia njuga elekea mwaka 2022, 2020, 21 kama Mwenyezi Mungu atakuwa ametujalia uzima wakati huo. Lakini labda tu nikurejeshe katika mada ambayo nimeiazimia tuiangazie.
Asante.
Tumeweza kuona Waziri Eugene Wamalwa pamoja na kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula wakiamkuana pale katika handshake hiyo, wakisema kwamba wameamua kama viongozi wa eneo waje pamoja waweze kuzungumza kwa lugha moja. Nazungumzia zaidi viongozi wa jamii ya Bukusu. Na labda tuanzie pale pale, ndio mwanzo mpya kwa umoja wa jamii ya Luhya kwa jumla, ama hizi ni baadhi tu ya sarakasi ambazo tumezizoea?
Kwa kweli hii sio sarakasi. Mimi nimekuwa mkaazi wa Bungoma, nimeona waziri wetu ambaye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa, nimeona yeye ni kiongozi ambaye amekuwa na ile roho ya kulinda hili gatuzi la Bungoma na Trans Nzoia, na amekuwa akiongoza na akisaidia viongozi wengi upande wa serikali, na tumejua kwamba eneo la Bungoma County limekuwa eneo ambalo huwezi ukamwondoa Mheshimiwa Wetangula. Mheshimiwa Wetangula amekuwa ndio kiongozi wa Bungoma County kwa muda mrefu sasa, tangu alipochukua kutoka kwa aliyeaga dunia ule kijana Wamalwa. Kwa hivyo Wetangula aliweza akasimama na akakuwa kiongozi ambaye ametajika. Na ukiona Wetangula anasalamiana na Eugene, hao ni vigogo, na hatuwezi kusema kwamba ati Waluhya ni watu wa Mlembe. Sisi ni watu wa peace. Mlembe inamaanisha peace. So if Mlembe means peace, inamaanisha kwamba sisi viongozi wa kutoka magharibi ndio tunafaa kuwa the source ya peace in Kenya. Kwa hivyo ikiwa hao viongozi wetu wawili wameamua kuwa na handshake kama hii tuko nayo na Sakali, alafu Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Wetangula wamekubaliana kwamba wanataka kufanya kazi pamoja, isikuwe kwamba wanataka kufanya kazi pamoja ndio watenge Lusaka ama watenge Uncle Robin ama watenge Khalwale ama watenge Oparanya ama watenge mtu mwingine kama Mudavadi. Tunataka hiyo handshake ya Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ikuwe handshake ya kuanzisha unity ya Waluhya, unity ya watu wa Western na unity ya Kenya mzima.
Naam, na labda tuje pale pale, kwa maoni yako unaona kwamba inawezekana? Kwa maoni yako inawezekana Moses Wetangula na Eugene Wamalwa kufanya kazi pamoja?
Kwa kweli
Wako katika vyama tofauti, wapo katika mirengo tofauti, inawezekana kwamba wakafanyia kazi pamoja?
tumeona Mheshimiwa Wetangula akiamua kwenda mahali anaenda kabisa. Alipoenda kwa Kibaki alienda kabisa.
Naam.
Alipoenda kwa Raila akaenda na kila kitu. Kwa hivyo saa hii vile ameamua kwenda na handshake kwa Eugene, sidhani kama atarudi nyuma. Kwa hivyo tunawahimiza tu wanaposhikana hivyo, ndio ni ngumu kwa sababu tunajua kuna ile mirengo tofauti imeanza kuonekana kwa serikali. Tunasikia wengine wakipiga kelele wakisema kwamba upande wa serikali mwingine haupendi upande mwingine. Sasa ikiwa Mheshimiwa Wetangula anafanya kazi na serikali na serikali yenyewe imeanza kuwa na mrengo mbili, tunasikia mrengo mwingine inaenda kwa DP, mrengo mwingine inaenda kwa nini, kitaeleweka. Sasa wale ambao kitaeleweka ama hawana deni na wale wako na deni na wale wanatangatanga kama pengine Mheshimiwa Ngorobi anaweza kuwa pengine ni wa deni ama ni wa kutangatanga, lakini nasema kwamba jambo tunafaa kuhimiza viongozi wa magharibi ni kwamba Wetangula alipokuwa upande wa Raila hakuwa anaonana macho kwa macho na Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Na tanga tanga. Naam. Naam.
Kwa hivyo leo vile wameanza kushikana hivyo, tuambie wakati ulikuwa kwa Raila, sasa huko kwa Eugene na huko na Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Ruto. Sasa inamaanisha kwamba hata yeye Wetangula hafai kukosana na Raila, kwa maana hii handshake yenye ameshikana na Eugene, pia hiyo handshake iko important pia asalamie huyo Raila ambaye wamekaa na yeye miaka 5 wakipiga siasa.
Naam. Niliweza kumsikia kwa makini mbunge wa Kimilili Didmus Barasa akizungumza katika hafla hiyo, na akawa anasema kwamba kiongozi yeyote ajaye kufanya mazungumzo na jamii ya Luhya, akizungumza na yeyote nje ya hawa wawili asijidanganye kwamba anazungumza na jamii ya Luhya. Usemi kama huu una hatari gani kwa umoja wa eneo sasa, eneo zima la uliokuwa mkoa wa Magharibi?
Kwa kweli Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili, kwa kweli ukiangalia siasa za Mheshimiwa Didmus, Amejaribu kufanya siasa mzuri sana, analeta maendeleo, anafanya project moja na ingine, anajaribu kuonyesha kwamba anaweza kuwa hata gavana wa Bungoma ikiwa atapewa nafasi. Lakini hiyo semi ambayo imetoka kwa mdomo yake ati kwamba ati mtu ambaye atasikiza Eugene na hatasikiza Wetangula, ati huyo mtu hafai kuongea hapa magharibi, hiyo ni semi ya chuki. Kwa maana hawa ndio wameanzisha hii handshake. Lakini huwezi lazimisha kila mtu awaunge mkono, lazima wengine watakaa kando kidogo waangalie handshake inaendeleaje. Wakishaona handshake iko sawa ndio watawajoin. Lakini huwezi sema kwamba Mheshimiwa Didmus, huwezi sema kwamba ati ikiwa Uhuru amesalamiana na Raila ati lazima watu wote waongee na Uhuru na Raila. Wengine watataka kufuata Mudavadi, wengine watakuwa independent. Kwa hivyo mimi naomba watu wa magharibi kwamba hawa wametuanzia handshake, lakini tusilazimishe viongozi wote ati lazima wawasikie. Wanaposalamiana wataweza kuunda mrengo mzuri. Ikiwa mrengo wao itakuwa sawa, kila mtu atajiunga nao.
Tutarajie mkondo huo kupanuka zaidi na labda kuweza kusonga katika jamii ndogo 18 za uliokuwa mkoa wa Magharibi, ama labda huenda hizi zikawa ni siasa tu za jamii ndogo ya Bukusu na ikatamatikia pale.
Kwa kweli ukiangalia siasa za magharibi, eneo la Bungoma, Wabukusu ndio wamekuwa wameongoza siasa yetu kuanzia wakati wa Wamalwa kijana, na wa Maragoli pia wameongoza kuanzia wakati wa ule baba ya Musalia Mudavadi. Lakini sasa tatizo tulilo nalo kubwa, ikiwa viongozi wa Bungoma wataungana vile wameanza kuungana hivi, na viongozi wa Vihiga na Kakamega pia waungane, tutakuwa na eneo la magharibi ambalo limeungana. Kwa hivyo kuungana kwa watu wa Mulembe ni jambo ambalo limepitwa na wakati, tunafaa kuwa tuliungana jana. Kwa hivyo kama tumeanza kuungana leo, tunashukuru Mungu sana, tunasema wakaribishe watu wote kwa hiyo merikebu yao, waweze kushikana mkono, wasonge mbele kama nyumba moja.
Naam, Uncle Robin, unajua wewe si mtabiri wala wewe si nabii, lakini naomba nikupatie fursa hiyo kuweza kutabiri. Mwaka 2022 ukijaribu kuangalia jinsi mambo yalivyo, tumeweza kuona Ford Kenya ANC pakiwepo juhudi za kuweza kuunganisha vyama hivi, juhudi hizo ambazo sasa hivi kidogo zimekwenda vuguvugu kidogo. Pamekuwepo vile vile ndo haya haya ya handshake kati ya Moses Wetangula pamoja na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa. 2022 ifikapo, unatarajia kuweza kuwa na jamii ya Luhya iliyo moja ama kidogo swala hilo ni swala ambalo kulitabiri bado sasa hivi changamoto?
Kwa kweli naweza sema kwamba kuna wakati Waluhya tulikuwa tumefika kwa kiti namba 2, tumekuwa very strong na tuko united. Tulikuwa ukitoka president sasa unaongea mambo ya Waluhya, lakini saa hii vile tunaongea Waluhya wako namba 3, kwa maana Mheshimiwa Lusaka ndio speaker na ndio namba 3 kwa serikali. Lakini kitu nataka kusema kwamba mimi kama kiongozi na mtu ambaye niko visionary leader, ama visionary leader, I can be able to see ahead also. Sasa naweza sema hivi, watu wa magharibi tukue cautious, and tukue waangalifu na tusimtenge yule ambaye yuko kwa upande wetu, kwa maana kuna wale wanataka kututumia, they want to use us. Wakishafika mahali penye wamefika na wanakutupa, wanasema wewe sasa hauna maana. Kwa hivyo hatutaki kutumiwa ati kuanzia 2018 mpaka 2022 tukishaingiza mtu kwa uongozi alafu tunatupwa. Tuangalie tuone ni wapi tutafaidika, ni wapi tutapata nafasi kwa serikali, ni wapi tutasikika. Kwa hivyo tukiona kwamba kwa mrengo ya DP tutasikika, ama kwa mrengo ya rais, ama kwa mrengo ya mtu yote ambaye atasimama tutasikika, hiyo itakuwa mzuri. Na tumwambie Mudavadi na viongozi wa magharibi kwamba ile kiti ya juu kabisa hiyo wameshatuchezea, lakini tukijipanga na tuungane bado tunaweza wanyang'anya hiyo kiti. Lakini tujue kiti ya juu tumeshachezewa kama watu wa viongozi wa magharibi, kwa maana sasa wameshatuchezea sisi, wamesema nyinyi hii hamtapata. Lakini sasa watu wa Rift Valley wako na nafasi, ikiwa watacheza hiyo mchezo vizuri wanaweza wakapata hiyo kiti. Lakini hiyo kiti tunapoongea hivi iko kwa mikono ya Central, na Central ndio wataweza kucheza hiyo karata, wanaweza cheza karata mpaka wa retain hiyo kiti. Na
Naam, na labda swali la mwisho kuhusiana na swala hili, Kelvin Kibet mwelekezi upande wa pili utakuwa tayari na picha hizo za naibu rais, picha fupi tu kisha tuangazie swala jingine tofauti. Lakini Uncle Robin, kuna usemi huu kwamba Mkazi wa eneo la magharibi, nazungumzia jamii ya Luhya, Iteso, Sabaot na kadhalika, eneo la magharibi kwa jumla, siku zote amekuwa na umoja, siku zote amekuwa akifanyia pamoja, siku zote amekuwa united. Viongozi ndinyi mnao siku zote leta tofauti hizi, mnawagawanisha.
Yes.
Labda unasemaje kuhusu usemi kama huo?
Kwa kweli nimetembea sehemu mbalimbali, nimetembea kwa Wateso, nimeenda Budalangi huko, nimeenda sehemu mbalimbali, nimeenda huku Trans Nzoia, Bungoma nimeweka makazi yangu huko, kila mahali napajua. Kakamega mimi ni kiongozi wa huko, Vihiga kidogo kidogo huko, Nairobi, sehemu mingi ya Kenya. Kwa hivyo naweza sema kwamba mtu ambaye anaweza kusaidia tu na akusaidie kweli, akwambie mimi ninakuunga mkono, ni mtu wa Western, ni Mluya. Na Waluya wamekuwa wako tayari kusaidia. Ndio nakumbuka enzi ya Moi. Moi alikuwa anasema tu Mluya ukimfanyia kile kitu anataka utapata kura yake. Kwa hivyo tunaambia viongozi, ikiwa mnataka kura ya Waluya, msiwagawanyishe. Waambie Waluya tukae pamoja na watu wa Iteso na watu wote ambao wako magharibi, hata Wajaluo na wengine, muambie kwamba mko na mpangilio mzuri. Kwa hivyo sisi watu wa magharibi tuna hofu kidogo, kwa maana sisi tunakuwa united, lakini wakati tunakuwa united kama Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Lusaka wamekuwa united all through. Sasa mwingine anakuja na kuambia wewe wachana na Lusaka, sasa wewe ongea tu na fulani, usiongee na Lusaka. Lusaka anaweza kuwa ako na makosa, ama Eugene anaweza kuwa ako na makosa, ama Uncle Robin anaweza kuwa ako na makosa, lakini ndugu yako ni mtu unaweza muita umwambie, ndugu, hii siasa tunafanya kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hivyo mimi nimeona tukipita hapa tutafaulu, alafu mnasonga mbele.
Mtazamaji, bila shaka ni mazungumzo na Uncle Robin Abuyeka aliyekuwa mwaniaji wa ugavana katika kaunti ya Kakamega katika uchaguzi mkuu uliopita. Sasa hivi unaunga mkono kazi anayoifanya Gavana Oparanya kama
Kweli mimi ni rafiki wa Gavana Oparanya, naunga mkono gavana wetu Oparanya. Na Gavana Oparanya nikiangalia, hata nimetembea Kenya mzima, ukimrate out of 47 ako number 1, 2 ama 3 ama 5. Hawezi kuwa less than 5.
Aha. Bila shaka ni kiongozi na vile vile mwanasiasa katika eneo hili, na ndio maana tunazungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali katika eneo hili. Siku za karibuni tumemwona naibu rais William Ruto alikuwapo kuweza kutembelea eneo hili, basi yuange kuweza kufika. Juma jana Ijumaa amekuwa katika shule ya upili ya Kolanya, bila shaka shule ya upili ya wavulana hiyo, na vile vile katika maeneo kadhaa alikuwa kama sijakosea na Vaholo na kwingineko. Na bila shaka swala hilo vile vile ni swala ambalo tutaliangazia japo kwa ufupi kwamba kuelekea katika siasa zijazo huenda 2022 ikawa mbali sana, na swala hilo nimekuwa nikiliepuka mno. Lakini yote 9 10 ni kwamba je, yawezekana viongozi mbalimbali katika eneo hili la magharibi wanachukua mkondo huo wa kuelekea kumuunga mkono naibu rais katika siasa zijazo? Kwa hivyo naomba mwelekezi Kelvin Kibeta tuweze kutupatia picha pale, kutuonesha tu matukio kidogo kuhusiana na naibu rais. Nimemwona vile vile gavana Ojaamong wakizungumzia masuala mbalimbali. Kwako Kelvin Kibet.
Lakini mimi siwalaumu sana. Nilikuwa naangalia nikasema wacha nafikiri Ojaamong huyu ndio anapitisha huyu watu kona. Lakini hata yeye amekubali safari hii tutatembea pamoja. Mnasema tushirikiane jameni, pamoja na Ojaamong na hawa viongozi wote tuende barabara moja. Ama
Bwana Deputy, kama tulipiga kura mbaya wakati ile, tunaomba msamaha, sivyo? Sasa hiyo wateso wako namna gani? Nikasema labda ilikuwa tu makosa kidogo, lakini sisi tuko nyuma yako, tutafanya na wewe, tutafanya na rais kazi, sivyo?
Ambia ndugu zetu ambao wanatapatapa huku na kule, let us move together. Bwana Wetangula, njoo tutembee pamoja. Musalia, njoo tutembee pamoja. Gavana Ojaamong, najua wewe tuko pamoja, tunatembea pamoja, tuko pamoja katika hii safari.
Gavana Ojaamong, tuko pamoja, naomba tutembelee pamoja.
Yes.
Wengi wanamjua Ojaamong kama mmoja wa wandani sana wa kinara wa upinzani Raila Odinga.
Yeah.
Bila shaka mmoja wa watu wake wa karibu sana, lakini kulegea huku kwa msimamo ni kutokana tu na azma ya kuweza kuleta maendeleo katika eneo, ama labda yaweza kuwa anamaanisha kwamba sasa hivi mkondo wa siasa unabadilika.
Kwa kweli mimi nimefanya kazi Busia County, nimeishi Busia County. Mimi ni rafiki wa Ojaamong, na naweza sema kama kuna kiongozi ambaye ako very clever in Kenya ni Mheshimiwa Ojaamong, governor wa Busia. Na huyo kwa upande wa siasa, yeye ndiye anacheza karata ya juu. Kwa Kwa hivyo ameshacheza hii karata, amejua Mheshimiwa Deputy President William Ruto ako na nafasi kubwa ya kuwa president 2022. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ako very smart. Siasa yake sio ya kupoteza. Ukiangalia tangu aingie kwa politics, hakuna wakati amepoteza, na amekuwa na very strong opponents. Na yeye kwa karata yake anacheza mpaka anashinda opponents wake kwa mchezo tu hiyo ya karata yake. Kwa hivyo mimi naweza sema Mheshimiwa Ojaamong ameona kwamba ile mambo yenye inaenda kufanyika Kenya na tuweze kufaidika inaweza kutokelezea upande wa Deputy President William Ruto. Kwa hivyo yeye bado ni rafiki ya Raila, hajatoka upande wa Raila, lakini sasa ameona acheze mchezo yake vizuri vizuri, ashirikiane na timu ya DP ndio aweze kusongesha kaunti ya Busia mbele.
Lakini Uncle Robin, wewe kama kiongozi sasa hivi eneo la magharibi tunafaa kuwa tunasuka wetu, tunatengeneza kiongozi wetu, ama tunaanza kuangalia ni wapi uongozi unaweza kuwa unaelekea, kwa hivyo tuelekee huko, kwa sababu tunapozungumzia umoja wa eneo hili nashangaa sana viongozi nyinyi ni kana kwamba umoja huo mnauanzia katika nafasi ya unaibu rais kuteremka chini. Sioni kama mnausukumiza hadi kwa urais.
Yaani siasa ya Kenya iko very competitive. Kama mimi Mheshimiwa Uncle Robin niko na uwezo wa kuwa rais wa Kenya, lakini sasa sina ile capacity. Na kuwa na capacity, juzi ulisikia Mheshimiwa Rashid Mohamed akisema kwamba ikiwa uko na mabilioni kadhaa na unataka kusimama president, njoo utuonyeshe uko na bilioni kadhaa na useme unataka kusimama president. Mheshimiwa Rashid ako very sharp na tunashukuru yeye ni waziri kutoka Kakamega, na alisema kitu ya maana, ukiwa na pesa ya kutosha na uko na maono, kuja ukae kwa table na sisi na tutakuunga mkono. Kwa hivyo ukiangalia magharibi, nani ako na pesa, uwezo kiasi yenye deputy president ako na ama president ama Gideon Moi na wengine. Kwa hivyo tunaposema kwamba hatuwezi kutoa kiongozi, siasa ya Kenya imekuwa very competitive na very expensive. The Kenyan politics is more expensive than any other country I think in the world.
Lakini tumemwona Musalia Mudavadi amewahi wania urais. Tumemwona Moses Wetangula akitangaza mara si moja mara si mbili kwamba anataka kuwania urais. Viongozi katika eneo hili wamekuwa katika nafasi nzuri nzuri, si makamu rais wakati huo, si waziri mkuu, naibu waziri mkuu wakati huo, si waziri katika wizara kubwa kubwa. Hivyo nataka kusema kwamba katika eneo hili la magharibi lote hakuna kiongozi ambaye anaweza katoshea haiba ya kuwania kiti cha urais.
Tumemjaribu Bwana Mudavadi, tumeona mahali anaweza fika. Sana sana yeye anafikanga namba 3. Lakini hatujaona kama ako na uwezo wa kuwa namba 1. Bwana Wetangula amejaribu akakuwa principal katika NASA. Yeye pia amejaribu, lakini tunasema kwamba ikiwa hawa viongozi wataungana, alafu waende kwa nomination, tuchague mmoja, alafu tumsongeshe kama kiongozi wa jamii, hapo inawezekana. Lakini kwa wakati huu ikiwa huyu anasimama, ule anasimama, ule anasimama, hakuna mahali tunaenda.
Unahisi ni kwa nini naibu rais anaonekana kukumbatia sana eneo hili la magharibi, huenda ikawa zaidi ya eneo jingine lolote nchini?
Ni kwa sababu mtu Mluhya akikwambia kitu anamaanisha. Wacha tuseme watu wa Western, naibu wa rais anatoka hapa Turbo, Sugoi hapa, ambapo ni jirani yetu kwa Kakamega County na Bungoma County. Sasa imebidi atafute marafiki upande wa Western wengi kushinda sehemu zingine. Kwa hivyo kuja kwake Western hatuwezi mwambia usikuje, na yeye ni naibu wa rais, na yeye anatafuta marafiki, na yeye pia yuko na nafasi anaweza kutusaidia sisi. Kwa hivyo sisi tunamwambia njoo, lakini tunakuwa waangalifu pia, kwa maana tunajua watu wengine magharibi hapa hawapendi serikali, hawapendi kusikia una serikali, kwa sababu hawaoni kwamba serikali imetusaidia. Tumeona kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia, sasa West Kenya na hiyo vituko ya sukari. Tumeona mambo mingi inafanyika hapa magharibi ambayo inafanya wananchi wengine hawapendi serikali. Kwa hivyo hata tunapomkumbatia huyu deputy president, pia sisi tunajua kwamba tunatakana to take caution, tujue kwamba wananchi wengine wako ambao wataresist. Kwa hivyo tunatakana tukienda tujue kwamba tunatakana tuende na wananchi wote, tusiwache nusu ya wananchi alafu tuende na kuota ama tuende na nusu. Tunafaa kuhakikisha ikiwa tunashirikiana na naibu wetu wa rais, pia tuhakikishe kwamba tumewaeleza wananchi uzuri wa kushirikiana na naibu wa rais.
Unazungumziaje mustakabali wa muungano wa NASA? Nimeweza kuona Juma jana kama sijakosea, ama juma kabla ya jana, kinara wa chama hiki cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula akionyesha dalili labda za kuugura muungano huo, japo hakuthibitisha hilo. Tuliweza kuona tayari muungano upo katika uhatihati fulani, pana madai kwamba Kalonzo Musyoka ana mipango ya kuweza kubuni miungano kadhaa vile vile kuelekea mwaka 2022. Unazungumziaje the future ya muungano wa NASA tukihitimisha mazungumzo haya?
Kwa kweli NASA ilikuja ikatisha, ikaleta mambo ya Tiala la TB, na sisi tukawa tunaangalia tukasema, acha tuone wametuletea nini. Lakini mahali NASA imefika, kulingana na mimi NASA imekufa. Lakini sasa hawawezi wakaonyesha wazi imekufa, lakini wataendelea tu kuivalisha koti hadi yenyewe italala tu hivi. Kwa hivyo Mheshimiwa Wetangula ningemwadvise usitoke hapo na hasira, usitoke NASA na hasira. Wacha hii NASA yenyewe iamke polepole, Kalonzo asonge kando, Mudavadi asonge kando, wewe pia usonge kando. Na wale wananchi wa NASA bado ni wananchi wako na utawahitaji. Kwa hivyo hii NASA bado ni nyumba tu ya Wetangula. Wetangula tunajua ameshatoka, lakini sasa kwa sababu ako na wale wabunge ambao wamechaguliwa kwa NASA na vyama za NASA, na kuna ile MOU yenye walikuwa nayo yenye na state vile unaweza toka. Sasa kuna ile procedure lazima afuate. Kwa hivyo ni muda tu atafuata ile procedure, lakini mimi namwambia usitoke na hasira, kwa maana hawa watu utawahitaji.
Muasisi wa muungano huu wa NASA ni Musalia Mudavadi, kinara wa chama cha ANC.
Yes.
Hauoni kwamba labda angeweza kushikilia muungano huo na labda kufanyia rebranding, kwamba iwapo kunaye anayejiunga naye basi anajiunga katika nyumba hiyo hiyo badala ya kuvunjilia mbali nyumba nzima?
Kwa kweli Mudavadi amekuwa kiongozi wa magharibi na akaleta hii nyumba ya NASA, akaunganisha viongozi wa NASA, lakini la ajabu ni kwamba ni kama Mudavadi ameexhaust skills zake za politics, kwa maana hizo zenye alitumia kwa NASA zilikuwa one of the best. Ile strategy ametumia kuunda NASA, Mheshimiwa Mudavadi alitumia the highest skill possible unaweza tumia kuunda chama, lakini sasa chama yake ya NASA imefika mwisho, yaani imefika ile mahali ambapo iwezi ikaendelea tena.
Naam.
Kwa hivyo inafaa sasa arudi tu kwa nyumba yake ya ANC aijenge, na Snake pia watu watanunua hiyo nyumba, atajipata hana nyumba kama ile wakati mwingine alikuwa na nyumba ya UDF.
Kwa sababu ANC vile vile nasikia ina wenyewe, sio Musalia Mudavadi, lakini hayo ni katika ulingo wa siasa. Shukran Uncle Robin Abuyeka. Sijui kama una lolote labda la mwisho kwa mtazamaji kuhusiana na lolote ambalo tumekuwa tukilizungumzia.
Okay. Mimi tu nataka kuwashukuru Wakenya na wale watazamaji ambao wamekuwa na wametune in wanasikiza majadiliano yetu na Bwana Sakali. Nashukuru West TV na West FM watangazaji wote. Nashukuru wale sponsors wa West TV na watu wote ambao wanatusaidia na viongozi wa magharibi. Nawashukuru kwa maana mmeanza kushikana mkono. Sisi ni watu wa Mlembe. Ukisalimia mtu hivi unamwambia Mlembe. Kwa hivyo nashukuru sana.
Naam.
Asanteni, Mungu awabariki.
Aha. Shukran mtazamaji kwa kuwa nami katika mazungumzo haya katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho ya Gumzo la Siku katika West TV Staftahi. Shukran Uncle Robin Abuyeka vile vile kutenga muda wako kuweza kujumuika nasi. Kwa kweli mtazamaji ambao umekuwa ukitazama moja kwa moja kupitia Facebook katika ukurasa West TV Live, shukran kuwa nami. Usikose basi kuungana nami hapo baadaye katika meza yetu ya habari, ila hapo saa 5 na saa 7 mchana atakuwepo Mishiziro kwa kupasha West TV muhtasari, West TV mchana mtawalia, West TV jioni hapo saa 2 usiku. Kabla yake West TV muhtasari saa 12 jioni akiwajibika Millicent Kubai. Shukran Kelvin Kibet kwa uelekezi upande wa pili, waliotanguliza kipindi hiki Eric Lumbasi na Alex Odongo vile vile shukran na kutakia wakati mwema. Endelea kutazama vipindi vyetu mbalimbali vilivyosalia, endelea kuwa nasi, usikose kuungana nami kila siku ya wiki upande ule wa pili katika West FM station ya Kikwetu 94.9, 102.0, 104.1, saa 10 hadi saa 1. Bila shaka burudani ni rumba, kwa hivyo usikose kuwa nami upande ule, na usisahau vile vile tuna kitinda mimba chetu hapa Mumbo FM 90.2, matangazo katika lugha zetu mbalimbali za kwanza. Kwa hivyo usikose basi kusikiliza vile vile upande ule. Shukrani na kutakia wakati mwema, endelea kutazama.